Ewe kijana, badilika sasa. Huu ni wakati wa kubadilika. Huu ni wakati wa kuamua kujituma sasa. Huu ni wakati wa kuamua kujitosa. Hebu jifunze kujaribu bila woga. Jifunze kusubutu. Usiogope hasara, maana hasara ndio imekufundisha kuijua faida. Mheshimu ndugu yako, iheshimu jamii, isamini jamii. Ondoa majivuno. Usijivune kwa elimu ulionayo, usijivune kwa fedha au mali ulizonazo. Jivune kwa maarifa, jivune kwa kujitoa, jivune kwa kuisaidia jamii. Kumbuka mama na baba baada ya kuoana, mzee alitoa mbegu zaidi ya milioni 2, na katika zote hizo mbegu zaidi ya milioni 2 ni mbegu moja tu au mbegu mbili ambayo ilibahatika au ilipata kibali ambao katoka ni wewe. Na maana kaka zako, dada zako mamilioni walikufa, walifanyika kama mbolea kwako. Je, walijua kusudi la wewe kuwepo duniani? Je, Mungu alikuita kwa kusudi gani? Ifike sehemu jaribu kufikiria. Na je, inafika sehemu unapitia magumu, changamoto nzito, changamoto za kila aina, lakini yote ya nini? Hebu jifunze kuwa mvumilivu. Haya ni mapito tu, yanapita, na ni kama daraja la wewe kuvuka kwenda kupata mafanikio, ni kama daraja la wewe kuvuka kufika mlima. Usiogope sana, jifunze kujaribu. Waache mbwa wabweke, maana washazoea kubweka sana, wamekubwekea mengi sana. Ulijaribu kufanya kile wakabweka, ujaribu kufanya hiki wakaropoka. Ifike sehemu useme basi, wacha kuzungumza, na mimi hao hao baadaye watakuzungumza kwa mazuri. Badilika sana kijana, fanya kazi, jitume. Kumbuka kuwa Mungu kamwe habariki wavivu, na umaskini hautaisha kwa kupiga sori, hautaisha kwa kupakwa mafuta upako, bali kwa kujituma na kufanya kazi. Mungu akubariki, Mungu akuongoze, Mungu akufungulie milango ya riziki ya mafanikio. Mungu akuongoze, Mungu akutie nguvu, Mungu akutie subira. Ni mimi Mwalimu Machenja.